Naona umefurahi.
Sana tumeingia fainali. Sisi ndo Yanga bwana.
Hii ndio Yanga.
Tumefurahi sana sana sana.
Unaonaje timu ya leo?
Timu imeenda vizuri. Tulikuwa na kipindi cha kwanza dakika 45 zinaisha, tukasema kipindi cha pili ndio kipindi chetu, tutafanya vizuri. Kwa kipindi chetu cha pili hatujakosea, tumekifanya vizuri. Tumefanya kile tunachokifanya kila siku. Kipindi cha pili hatufanyiki makosa hata siku moja. Hiki ndio kipindi chetu.
Hamfanye makosa.
Hatufanye makosa kipindi cha pili. Tukikukosa cha kwanza, cha pili umeumia.
Walitufunga kwa kuturoga.
Walitufunga kwa kuturoga, sasa hivi tumetulia.
Unaonaje kiwango cha Morrison?
Kiko vizuri kwa sababu anakaa sana benchi, kwa hiyo na yeye akipewa nafasi anaifanyia kazi. Kwa hiyo yuko vizuri.
Hamjataka kufa kiume kama wenzenu.
Hatujataka na hatuko tayari. Sisi tunasonga mbele.
Nusu fainali vipi? Tunaiona fainali au
Tunafika fainali. Tunafika fainali.
tunarudi na kombe la
Tunarudi nalo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie, tunarudi na kombe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusimamie kwa hiyo.
Tumemaliza fainali hapa. Sasa tumemaliza fainali hapa, kombe linabaki hapa hapa.
Wale vijana nyumbani wanacheza vizuri sana na asilimia kubwa magoli yao nyumbani wanakuwa na vizuri. Unahisi
Wanayo, hawezi kurudisha mawili. Hawezi kurudisha. Sisi ndio Yanga bwana.
mzungumziaje Nabi?
Sisi ndio wananchi.
Nabi yuko vizuri na tunamkubali wananchi. Akikaa anaumiza kichwa, anasema niingie na staili gani? Akaona hapana, kipindi cha kwanza watu wamekosea, kipindi cha pili akaingiza wanne mfululizo. Akaenda akapasua. Kwa hiyo akamwona Aziz Ki hayuko vizuri. Wakati anataka kumtoa Aziz Ki akafunga goli. Ikabidi amtoe vile vile. Hesabu yake aliyoifanya hajakosea. Kwa hiyo akasema ngoja niifanye vile vile. Alipofanya vile vile amekuja vizuri, amekuja kapata.
Unahisi wafanye nini wakati wa marudiano Afrika Kusini watoto wa
Wakifika Afrika Kusini kipindi cha kwanza wafunge mawili, basi tumemaliza. Kipindi cha kwanza tu, tusisubiri kipindi chetu cha pili. Kipindi cha kwanza tuwafunge mawili, tumemaliza kila kitu.
Wakati unaongoza goli moja na dakika zinaelekea kuisha, ulikuwa unajisikiaje?
Nilipokuja goli moja dakika inazidi kuisha, nikamwomba Mwenyezi Mungu, hebu tusaidie na wa pili ili tukienda kwao tufanye kila kitu, tukitoka draw sisi tumepita.
Sife kiume.
Tusife kiume. Kwa hiyo tukakubaliana naye.
Amekufa hamna kufa kiume, wala amekufa kishoga.
Sisi tuko vizuri.
Hamna kufa kiume wala kufa kike.
Kwa hiyo tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, na umeshangilia hadi sauti imekauka.
Nimeshangilia, nimefurahi. Nimeshangilia, nimefurahi. Nikasema hata kama sina 30,000 lakini na 3,000, 5,000 nitafika Taifa na nitaangalia mechi. Namshukuru Mungu nimetoa 3,000 yangu, tumeiona
Tumeweka rekodi, haijawahi kutokea Tanzania.
Umepata burudani.
burudani na nimefurahi. Na Yanga naipenda Yanga tena, I love Yanga.
Haijawahi kutokea fainali.
Umeweka historia.
Tumeweka historia wananchi oye.
Kwa umri wako uliwahi shuhudia klabu yote?
Mpaka nafikia umri huu sijawahi kuona nusu fainali.
Ndio unaingia mara ya kwanza.
Ingia kwa wananchi.
Na ukiwa shabiki
Kila siku robo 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 mpaka lini?
kila siku
Tumeonyesha chezea Yanga.
Kwa hiyo nashukuru sana. Siku leo tupo na mashabiki wa Young African wakiendelea kusherehekea ushindi wao baada ya goli 2-0 dhidi ya Marumo, au sio, Gallants kutoka Afrika Kusini. Klabu Young African ni mojawapo ya klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati ambao siku ya leo wameweka historia ya kucheza nusu fainali. Unazungumziaje siku ya leo? Kwanza kabisa mchezo.
Kwanza ni kwa kweli kwa siku leo tuna furaha sana sisi kama Yanga. Wachezaji wetu wametutendea haki. Yaani leo tuna furaha iliyopitiliza hadi nakosa la kuongea.
Mara mwisho kushuhudia nusu fainali ni lini kucheza hapa Tanzania?
Sijawahi kuishuhudia kwa kweli. Kwa umri wangu mimi sijawahi kushuhudia kabisa nusu fainali hapa.
Na miaka mingapi hadi hujashuhudia? Na miaka mingapi kwa sasa?
28.
28, lakini bado hujashuhudia na leo umeweka.
Bado kabisa sijashuhudia. Yeah.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili kidogo wachezaji pale kuna muda tulikuwa tushakata tamaa sisi wote mashabiki. Lakini kocha alivyofanya sabu, timu imecheza vizuri, tupata matokeo.
Baada ya kufanya sabu kuna kitu gani ambacho kilikujia?
Niliona kabisa hapa kuna matokeo baada ya kufanya zile hesabu kocha. Maana pale na timu yenyewe wachezaji waliamka, maana pale katikati kabisa tulikuwa tumekufa. Kwa hiyo baada ya kufanya hesabu kocha, tuliona kabisa pale lazima leo tutapata matokeo.
Na Morrison, mchezaji Morrison, umemwonaje kiwango chake? Ameingia kipindi cha pili lakini kuna kiwango fulani ambacho amekionyesha. Wewe kwa upande wako kama shabiki umeonaje kiwango cha Morrison?
Morrison kacheza vizuri, katuonyesha kabisa wachezaji kuna kitu anacho, na bado tunamhitaji Morrison asiondoke. Yanga bado tunamtaka Morrison pamoja na utukutu wake ule, bado tunamtaka abaki, ana kitu.
Tunamtaka.
Bado tunamtaka Morrison, ana kitu.
Goli moja kuongoza na mkao mnaelekea kumaliza mchezo, lakini hakukuwa na matokeo mengine zaidi ya hapo. Baada ya kupata goli la pili, ulikuwa unajisikia?
Furaha, furaha, yani ni furaha isiyoelezeka yani. Furaha.
Madam vipi?
Yaani kaka, mimi nimefurahi vibaya mno. Yaani sasa hii ndio Yanga tuliokuwa tunaitaka, na tunamtaka rais huyu huyu aendelee huyu huyu, na kocha wetu tuendelee naye huyu huyu. Yaani sisi furaha tuliokuwa nayo ni furaha isiyoelezeka kwa kweli. Na kombe la nini tunachukua pia, tunachukua makombe yote.
Kombe la shirikisho
Tunachukua, yani tunauo ni uhakika mapema tunachukua kombe la shirikisho.
Umeweka historia siku ya leo kucheza nusu fainali shirikisho barani Afrika. Unawaambiaje mashabiki wenzako?
Yaani nawaambia tuendelee kufurahia, tushangilie ushindi na bado yani wasikate tamaa kabisa, yani tusikate tamaa, tuendelee kushangilia hivyo hivyo.
Usikate tamaa.
Tusikate tamaa kabisa.
Umeonaje mchezo gani ambaye siku ya leo amekufanya wewe ukaendelea kuenjoy zaidi mchezaji wa Yanga?
Mchezaji wa Yanga yeye nifanya nikaenjoy Aziz Ki. Ndio kanifanya nikaenjoy zaidi.
Unamzungumziaje Nabi kwa vile ambavyo amefanya sabu, lakini pia kipindi cha kwanza mmetoka suluhu bila kufungana mkapata goli la kwanza, kipindi cha pili baadaye akafanya sabu ambazo zimeendelea kuleta matokeo kupata goli mbili.
Nabi yani yule ni bonge ya kocha. Yani yule ni bonge ya kocha kabisa, hana ubaya na mtu, hana ubaya lolote lile Nabi. Yuko fresh sana na kocha wetu.
Okay, ni nani ambaye siku ya leo unataka kumpa salamu kwamba mimi nimeweka historia ya kuingia uwanjani nikishuhudia timu yangu ya Young African, lakini pia imeibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Marumo kutoka Afrika Kusini, watoto wa Madiba
Napenda kuwafikishia salamu watani zangu wana Simba Ambao wametoka kiume wakatoka tena kiume wakatoka sijui tena kinini, wanajijua wenyewe.
ambao wametoka kiume? Eti wametoka kiume hao.
Wametoka kiume hao wanasema.
Kwa msemo
Nyinyi mlikuwa mnataka mtoke kiume?
Hapana, sisi hivi watuonaje kaka? Tuna rais eti wewe. Unamwonaje engineer pale?
Wakati wenzenu wakiwa wanalalamika posho, lakini kwa upande wenu hatujasikia mkilalamika posho msimu.
Sisi hatuna njaa kaka. Hatuna njaa kabisa. Tuko vizuri. Hatuna njaa sisi.
Jangwani hamna njaa kabisa.
Hakuna njaa. Ni full rasa hivi bata bata kweli.
Ngoja atoke
Sasa hivi zamu yao.
Brother, Yanga haiwezi kuishia hapa. Yanga ni timu inayoamini mimi. Hapa tupanda hata ushindi wa goli mbili. Tunaenda kwenda tukaenda na basi. Wale Waluguru wawili watakaa babu ya kushoto, babu ya kulia. Tumemaliza babu. Wote wanacheza wazawa. Nyuma kwa tunamaliza, hatuna wasiwasi na goli mbili. Goli mbili hazirudi. Hawana uwezo wa kurudisha goli mbili. Sisi hatuwezi kufunga na Ruvu Shooting brother. Ruvu Shooting haiwezi kutufunga sisi. Marumo ni Ruvu Shooting. Sisi hatuwezi kufunga na Ruvu Shooting. Sisi hatuwezi kufunga na Ruvu Shooting. Yaani sisi nusu finali moja itapigwa kule, finali ya pili hapa. Kombe tunachukulia hapa kwetu. Mwaka huu tunachukua makombe yasiyozidi manne. Tulianza na ngao ya hisani, tunakuja ligi, tunakuja Confederation, tunakuja tumemaliza. Tumemaliza.
Waliwapokea na kocha Makolo akaenda hotelini kwao kwa kuwasaidia hawa. Sasa haya ndio matokeo yake, tumepiga timu 2-1. Tunaambia Makolo na kule South Africa waende wakaungane, wapiga kwenye mshono.
Waende nguvu, waende waende.